Askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Kambi ya Kaboya Wilayani Muleba Mkoani Kagera wamevutiwa na hatua zinazofanywa na Wizara ya Afya za uelimishaji kuhusu tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo. Akizungumza mara baada ya kutembelea kutoa elimu katika kambi ya jeshi la Kaboya Wilayani Muleba Mkoani Kagera, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma Beauty Mwambebule amesema.
Nitoe wito kwa wananchi kwamba mwitikio wa wanajeshi wameupokea mzuri sana. Wako tayari kuweka stations zote. Kwanza kila mwanajeshi hapa ana sanitizer mkononi, ambacho maana yake ni kitu ambacho kinatia moyo kwamba taasisi kama hizi wako tayari kupambana na magonjwa ya mlipuko na hasa sasa ugonjwa wa Marburg. Kila mwanajeshi amepewa sanitizer. Lakini kingine ni kwamba kila station point wako tayari sasa kuweka ile ndoo ya maji tiririka na sabuni, na hii ni ahadi ya mkuu wa kikosi, na ameahidi kwamba atalifanyia kazi ndani ya muda mfupi, na ametoa komandi kwamba kufika kesho asubuhi kila station point kuwe na maji. Hakuna mwanajeshi kuingia bila kunawa, hakuna mwanajeshi kutoka bila kunawa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwa kweli taasisi kama hizi kuzifikia kwa elimu ni muhimu sana, lakini pia ni taasisi ambazo zinaweza kaleta mabadiliko makubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu wao wanaonekana wanaonyesha mfano uhalisia kwamba wako tayari kuipambania nchi yao, na wako tayari kuipambania nchi yao kwa ulinzi, lakini wako tayari kuipambania nchi yao kwa kujikinga na maradhi ya milipuko, lakini kukinga hata jamii ambayo inawazunguka. Hili ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo linahitaji kuigwa na jamii. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho nimekiona kwa viongozi wa kambi hii ni ule utayari na kuweza kuomba pia hata familia za wanajeshi waweze kufikiwa na elimu hii. Na sisi kama Wizara ya Afya pamoja na timu ya mkoa wa Kagera, ofisi ya mganga mkuu, tuko tayari na tayari tumewekana ahadi kwamba wao lini watakuwa wamewakusanya hizi familia tuweze kukutana nao, tuweze kuongea tena kama tulivyoweza kuongea na viongozi wa hii kambi pamoja na wanajeshi wote.
Awali mkuu wa kambi ya jeshi la Kaboya Kamanda Luteni Kanali Salehnia ameshukuru Wizara ya Afya kwa kuendelea na hatua za uelimishaji kwa kila taasisi, huku akiomba elimu ya ugonjwa wa Marburg itolewe pia katika familia za wanajeshi hao walio ndani ya kambi hiyo.
Kwa niaba ya maafisa na askari wa hapa kuwashukuru kwa kuja na kukushukuru kwa kutoa mada. Kwa kweli tumepata elimu, ndio maana nikaomba basi tafute siku nyingine ambayo mtakuja. Nafikiri hiyo hatutoifanyia hapa, tutafanyia kule karibu na familia. Kwa hiyo na familia ziwepo na tutawasapoti, tutakuja na sisi na wao, tutakuwa pamoja, basi na wao wapate elimu.
Kwa upande wao, baadhi ya askari wa Jeshi la Wananchi JWTZ katika kikosi cha Kaboya walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Second Lieutenant Charles Stanford Kakuyu. Nashukuru kwa fursa hii kuweza kuelezea kwa ufupi kutokana na elimu yenu mlioitoa kuhusiana na ugonjwa huu wa Marburg. Elimu mlioitoa ni nzuri, imeeleweka kwa kuwa mmeelezea kwa kina jinsi ya ugonjwa unavyoenea na kwa jinsi gani watu tunaweza tukajikinga juu ya kuepukana na kuenea zaidi huu ugonjwa. Kwa kifupi, mmeelezea kuhusiana na ugonjwa jinsi unavyoweza kuenea kwa njia ya kuenezwa kwa wanyama, mtu kwa mtu na jamii ya ndege kama popo. Pia tumejifunza dalili mbalimbali za ugonjwa huo ikiwemo homa, kuharisha, misuli kuuma pamoja na misuli kukaza. Hiyo tutapambana na hiyo na kuepuka jinsi gani unaweza ukaenea kwa kuona dalili hizo na kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika, hasa vyombo vya afya. Ningependa kushukuru na tutazingatia hiyo elimu mlioitoa, tutaizingatia na tutatoa elimu kwa watu wengine namna gani jinsi ya kujikinga na ugonjwa huo.
Majina naitwa Uteniusu Irene Alon Lukia, natokea kikosi cha 21 Kaboya. Tunashukuru kwa mmekuja mmetupa taarifa kuhusu ugonjwa wa Marburg.
Mmetupa ugonjwa unaambukiza kupitia wanyamapori hasa popo. Pia mmetuelekeza dalili za ugonjwa huo ikiwemo pamoja na kuharisha damu, kutoka damu sehemu zote, kuumwa kichwa na dalili nyingine. Na endapo mtu atapata dalili hizo atoe taarifa kupitia namba 199. Wale ambao hawapo tutawaelezea yale ambayo yameongelewa na tutajikinga zaidi.
Faustine Gimu, Muleba, Kagera.